Wanaharakati na wananchi wameandamana katikati ya mji wa Lodwar wakilalamikia mauaji ya kikatili ya wanawake na utekaji nyara wa watoto. Waandamanaji hao wanaitaka serikali ya Rais William Ruto kuchukua hatua madhubuti za kuwalinda wanawake na watoto. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika anatupasha zaidi.
Ni wanaharakati pamoja na wanawake mjini Lodwar wakiandamana kulalamikia ongezeko la mauaji ya kikatili nchini na hasa katika kaunti ya Turkana. Waandamanaji waliandamana katika eneo hili la uwanja wa ndege wakapitia katikati ya mji wa Lodwar ambapo wametaja ongezeko la mauaji na utekaji nyara wa watoto.
Today we come together in solidarity with women not only in Kenya but across the world. I think this issue of femicide seems to be something creeping all over the world. Recently we saw in England where a judge let 3 boys go after raping 2 girls, for over 8 hours. And in Kenya, we had the cabinet secretary say that 10,000 children are missing. We know in Kenya that every hour there's a woman who's raped, and every day there's a woman who's killed.
Familia nyingi zimeilaumu mahakama kwa kuchelewesha kesi mbalimbali zinazohusiana na mauaji ya kikatili na dhuluma kwa wanawake.
Pia nimeenda hapo Lodwar Law Court. It's now 3 years on the line. My kid nilipata nilipigwa nikijifungua, he is now 3 years. Sijapata haki yangu. Na the more kesi inakaa hivyo, the more bado anaendelea kunisumbua.
Sisi tutakuwa katikati ya wanaume ambayo tunataka usawa, tunataka equality na tunataka justice. Mtoto pali ako ama mwanamke pali popote ako na usawa na ako na haki.
Women have been killed too much, and it's time to break the silence and say no more woman. No more one woman should be killed.
Mashirika ya kutetea haki za binadamu kaunti ya Turkana yameripoti kuwa watoto hasa wa kurandaranda mitahani wamekuwa wakiuliwa na kutupwa mtoni.
Here in Turkana we've seen the cases of a number of children sexually violated and thrown in the rivers, but this is always pushed aside as either street children or children, they're always from poor households, so no one follows up on the cases.
And enough is enough. No more missing kids, no more missing women, no more killing of women. We end gender-based violence, we end violence against women and girls.
Kwa sasa wanaharakati hao wameitaka serikali kutangaza mauaji ya kikatili dhidi ya wanawake na utekaji nyara kwa watoto kama janga la kitaifa.
Call for action to the government of Kenya. You have to prioritize the prevention of femicide and all forms of gender-based violence as a national emergency. You strengthen investigations, prosecution, and accountability mechanisms for perpetrators. Allocate adequate resources to the gender-based violence prevention, response, and survivor support services.
Nikiripotia TV47 ikiwa mjini Lodwar kwenye kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika Masai.
Naam, shukran sana Kitio kwa taarifa.